Tulikuwa na mafundisho ya namna ya kutunza muujiza. Muujiza ni tukio lisilokuwa la kawaida ambalo huwa linatokea kwenye maisha ya mtu ili kuweza kudhihirisha ama kuthibitisha uwepo wa Mungu maishani mwa yule mtu. Kama vile tulisikia hapa, kuna mtu alishuhudia ya kwamba alikuwa anatokwa na damu tangu mwaka 2021, lakini baada ya maombi akapokea muujiza wa uponyaji. Manake ile kitendo cha kupona ama kitendo cha damu kukauka, ule ndo muujiza, na ni muujiza ambao unathibitisha kabisa kwamba Mungu yupo na anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Vile ilivyo kwamba ukiwa na vyombo vizuri then hujui kuvitunza, vile vyombo vinaweza vunjika ama vinaweza kuharibika. Ama ukiwa na simu nzuri alafu hujui namna ya kuitunza, manake unaweza tembea barabarani umeiweka mfuko wa nyuma, ama unaweza tu ukaishika kiholela holela na uko mjini watu wanaweza kukuibia. Ndivyo vile vile Mungu akitenda muujiza kwako, ikiwa tu haujajua namna ya kutunza ule muujiza, basi ni rahisi adui kuja kuiba ama ni rahisi adui kuchukua, na mwisho wa siku unarudi kwenye maisha yale yale. Na ndipo Mungu akasema tufundishe watu, maana mara nyingi anaachilia miujiza kwa watu, lakini wale wale wanaotendewa miujiza wale wale wanarudi tena kuomba Mungu awatendee kile kile. Uliomba Mungu akupe ndoa na Mungu akakupa ndoa, tena baada ya muda ndoa imekufa, unarudi tena kumwambia Mungu naomba ndoa. Mwingine anapata kazi, baada ya muda kazi inapotea, anarudi tena kwa Mungu kumwambia Mungu naomba kazi. Mwingine anaomba Mungu ampe watoto, baada ya muda mara kizazi kimefungwa tena, anarudi kwa Mungu kumwambia Mungu naomba watoto. Ndipo pale Mungu akaweka msukumo ndani yangu, fundisha watu wangu juu ya kutunza kile ninachowapatia. Wafundishe namna ya kukitunza kile ambacho nakiachilia kwao, ili shetani asiweze kukiiba. Haleluya. Kitu ambacho ni miongoni mwa vitu vya kukufanya uweze kutunza muujiza ni kutulia mahali ambako Mungu amekupatia muujiza. Ikiwa umefika kwenye hii madhabahu ya Ebeneza, ulikuwa una tatizo na Mungu akaachilia uponyaji ndani yako, ama Mungu akaachilia kibali ndani yako, ama Mungu akakupatia kazi kwenye hii madhabahu, neema ya kutunza ile kazi ama neema ya kulea ule muujiza iko kwenye hii madhabahu. Kwa kile unachotakiwa kufanya, unatakiwa utulie hapa ili Mungu aliyekupatia muujiza hapa autunze na aulee. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna changamoto ya watu kuzunguka kwenye makanisa mengi. Leo yuko A, kesho B, kesho kutwa C, mtondogoo D, na kote anazunguka anatafuta muujiza mmoja. Na mwingine anaweza fika hapa anabarikiwa, baada ya kubarikiwa anaondoka, na wakati anapoondoka basi ule muujiza unapotea, anarudi kwenye hali ya mwanzo. Kwa Mungu akaniambia kwamba ili mtu aweze kutunza muujiza lazima atulie pale ambako nimempatia muujiza. Kwa hiyo na wewe ambao umefika hapa, inawezekana ni mara yako ya kwanza, inawezekana ulitusikia redioni, inawezekana jirani yako alikushuhudia, lakini baada ya kufika hapa kuna kitu ambacho Mungu amekitenda kwako. Tulia hapa ili huyu Mungu aliyekutendea azidi kukutendea mingine na mingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia kitu cha pili tulisema ya kwamba ili uweze kutunza muujiza lazima uweze kulinda mahusiano yako na Mungu kwa kuishi utakatifu. Kwa kuishi utakatifu. Wakati wowote ambapo unakuwa ni mtu wa dhambi, ni mtu ambaye unatenda maovu, manake unavunja mahusiano yako na Mungu. Kama unavunja mahusiano na Mungu, na Mungu ndiye aliachilia baraka kwako, na Mungu aliachilia kazi kwako, na Mungu aliachilia ndoa kwako, ujue adui anakuwa amekaa pembeni, anahakikisha tu kile ambacho Mungu alikupatia anakunyang'anya. Na wengi wetu tunajikuta mara nyingi tunapoteza vitu vya thamani, tunapoteza neema ambayo Mungu aliiachilia ndani yetu pale ambapo tunaanza kuishi maisha ya dhambi, maisha ya kutokumpendeza Mungu, maisha yanayotufanya tukae mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Wakati wowote unapokuwa mtu wa dhambi, unatakiwa ujue tu automatically unakaa mbali na uwepo wa Mungu. Na kama unakaa mbali na uwepo wa Mungu, ni ngumu kudumu na vile vitu ambavyo Mungu ameviachilia kwako. Maana adui anakuwa yuko pale kwa ajili ya kukunyang'anya na kwa ajili ya kuvipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akiambiwa maisha ya dhambi anawaza tu uzinzi, anawaza tu kuua, lakini sikia nikwambie, kitu chochote ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu ni dhambi mbele za Mungu. Kama kitu chochote ambacho ni kinyume na mapenzi ya Mungu ni dhambi mbele za Mungu, ujue kitu kile kile, hata kama unakidharau namna gani, ama hata kama unakiona ni kidogo namna gani, ama hata kama unakiona yamkini hakina mchango chanya kwako kwa kiasi gani, kile kile kinaweza sababisha ukapoteza muujiza, maana unafarakana na Mungu. Mwingine unaweza kuwa kutamani, mwingine unaweza kuwa unasema uongo, mwingine unaweza kuwa ni mwizi, mwingine unajikuta tu unafanya vitu ambavyo sio mapenzi ya Mungu, na kwa sababu hiyo unajikuta unapoteza muujiza. Na ndipo pale kwenye kitabu cha Ufunuo 2:5 akasema ya kwamba kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza, naam usipofanya hivyo, nami naja kwako nitakiondoa kinara mahali pake. Manake anaposema tutubu, anataka tugeuke, maana toba manake ni kugeuka. Yamkini ulikuwa unaelekea uelekeo huu, na huu uelekeo ndo ule kusema uongo, kusengenya, kutamani, kuzini, kuiba. Mungu anataka ubadilishe uelekeo, na kubadilisha uelekeo manake ni kugeuka. Kugeuka manake ni kutubu, kuacha yale matendo maovu, kuacha yale maisha ya dhambi, kuacha vile vitu vibaya ambavyo vinakuweka mbali na Mungu, ili Mungu azidi kubaki na wewe, ili Mungu abariki maisha yako. Kwa maana hiyo utagundua ya kwamba wengi tumepoteza miujiza ambayo Mungu aliiachilia kwetu kwa sababu tu tulijichanganya. Ulikuwa unampenda Mungu sana, unakuja kanisani kuombewa, lakini baada ya Mungu kukutendea unaona tena Mungu hafai. Ulikuwa umeacha kwenda disco, baada ya Mungu kukutendea unasahau ya kwamba Mungu alikutendea kwa sababu ulikuwa unashuka kwenye madhabahu yake. Unaanza kwenda disco, unaanza kuiba, unaanza tena kusema uongo, unaanza tena kutamani, na kwa sababu hiyo unapoteza muujiza. Ninakuombea wewe ambaye umefika hapa mchana wa leo, muujiza ambao Mungu atauachilia kwako usipotee kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila muujiza ambao Mungu atauachilia kwako usipotee kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Na kila roho zinazokufunga kwenye maovu zikakuachie kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwingine amefungwa tu kwenye kuzini. Haleluya. Mwingine amefungwa tu kwenye kutamani. Ni kifungo cha uovu. Shetani amekufunga pale ili wakati wowote ambapo Mungu anaachilia baraka kwako, kale tu ka uongo, kale tu ka umbea, kale tu ka usengenyaji, kale tu ka uzinzi, kale tu ka wizi kana kurudisha nyuma. Haleluya. Ikiwa Mungu ametenda jambo maishani mwako, linda uhusiano wako na yeye. Na uhusiano wako na yeye unalindwa pale ambapo hata kama umekosa mara ngapi, nyenyekea chini yake, tubu, yeye atakusamehe. Maana Mungu wetu sio mwanadamu hata aseme uongo.
Oh yes.
Ukisogea mbele zake kwa unyenyekevu, ukijishusha, ukitaka rehema juu yake, yeye ataachilia rehema maishani mwako.
Amen.
Yeye atakusamehe, yeye atafuta uovu maishani mwako, yeye ataachilia damu yake ya thamani ikuokoe.
Oh yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ujikute umekosea mara ngapi, wewe shuka mbele za Mungu, mwambie Mungu akusamehe. Yeye akiachilia msamaha maishani mwako, manake anafuta makosa yako yote, anafuta maovu yako yote, anafuta kila kibaya ambacho shetani anaweza kukitumia kukuangusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kitu kingine ambacho unatakiwa kukifanya ili uweze kutunza muujiza ni kuwa mtu wa maombi. Miongoni mwa vitu ambavyo shetani akitaka kukuharibu anaviondoa ndani yako, cha kwanza ni maombi. Haleluya. Maombi ni njia ya mawasiliano kati ya mwanadamu Na Mungu. Wakati wowote ambapo unataka kuwasiliana na Mungu, unawasiliana naye kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Vile ilivyo kwamba mtu unayewasiliana naye mara kwa mara ndio huwa mtu ambaye unakuwa naye karibu. Uongo? Haleluya. Yaani mtu yule ambaye unawasiliana naye asubuhi, unawasiliana naye mchana, unawasiliana naye jioni, ama yule mtu ambaye haipiti siku hujawasiliana naye, ndio mtu ambaye huwa unakuwa naye karibu, tofauti na yule ambaye huwasiliana naye. Haleluya. Kwa hiyo shetani huwa anaondoa maombi ndani ya mtu, maana anajua akiondoa maombi ndani yako anakuweka mbali na Mungu. Na kama anakuweka mbali na Mungu, inawezekana ni ukweli ulimuomba Mungu na Mungu akakupa mtoto. Ni kweli ulimuomba Mungu na Mungu akakupa ndoa. Lakini kama shetani akiondoa nguvu ya maombi ndani yako, shetani akiondoa maombi ndani yako, yule yule mtoto ambaye Mungu alikupatia anaweza geuka jaribu. Haleluya. Yule yule mwanaume ambaye Mungu alikupatia anaweza geuka jaribu. Kwa nini? Shetani anaigeuza ile baraka. Yaani amekuwa mume, badala ya kuwa mume wa kuambatana naye, ama mume wa kuleta faraja maishani mwako, ama mume wa kuleta furaha ndani yako, anakuwa ni mume wa maumivu. Maana shetani anamtumia anavyotaka. Akigeuza kinywa, akirudi badala ya kukuita baby anakuita mbwa. Akirudi badala ya kuita sweet anakuita we nyau. Ni nini? Nguvu ya maombi imeondoka ndani yako. Na maombi ndio yalikusababisha ukapata huyo mwanaume. Maombi ndio yalisababisha ukapata huyo mtoto. Lakini kwa sababu umeacha maombi, shetani anatumia baraka ile ile kuharibu moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kulinda muujiza, hakikisha unakuwa na muda wa kuomba. Hakikisha unakuwa na nafasi ya kuomba. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5:17, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ombeni bila kukoma. Maana ya kuomba bila kukoma, haijalishi mazingira, haijalishi majira, haijalishi una njaa ama haijalishi umepata ama hujapata, unafaa kuomba kila wakati. Kuna wakati mtu anaweza kudhani kwa sababu Mungu ameshanibariki, shetani anakaa mbali na yeye. Sikia nikwambie, hata ubarikiwe kiwango gani, ujue kiwango cha kuinuliwa unachoinuka nacho ndo kiwango pia shetani anainuka na wewe. Manake kama ulikuwa una milioni 100, ujue ukifika milioni 200, mashetani ama mizimu yenye uwezo wa kumiliki sadaka milioni 200 itakufuata. Haleluya. Shetani huwa haogopi. Kitu pekee shetani anaogopa ni maombi. Maana ukiwa ni mtu wa maombi, nguvu ya Mungu inakaa ndani yako. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu wetu ni moto ulao. Maanake ukiwa ni mtu wa maombi, moto wa Mungu utakaa ndani yako. Na kama moto wa Mungu ukikaa ndani yako, kila kitu ambacho shetani atakiweka ndani yako kitalambwa na ule moto.